Tunaramakurina maganda baboshana maganda, tunaramakutala maganda baboshana maganda, rekana mashaka rekana maganda, rekana mashaka rekana maganda, rekana mashata rekana maganda, ramama maganda baboshana maroba, rimama mageta na maramaganda, rimama maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboshana marabaganda, mama makutarika na maganda, ya kwamba lile kusudi lilikufanya Bwana ukayainua mahala hapa Bwana, na sio mahala pengine Bwana. Reka na mashakari maganda, reka na mashakari maganda, reka na mashakari magota, rimama maganda baboshali materia, reka na makuta na materia, ramama maganda baboshana maganda, reka na maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboshana marabagande, ramama maganda babosheri maganda, rekana mama maganda baboshana maganda, ramama maganda baboshana marekara maganda, katika na mashika na maganda, rekana malima kutiri maganda, tunaramara maganda baboshana maganda, rekana makuta rekana maganda, ramaganda baboshiri maganda, rekana mama maganda baboshana marabaganda, rekana mama ganda baboshana marabaganda, katika na mashika na maganda, rekana maganda baboria na maganda, rekana mari maganda baboshana maganda. Kuona kusudi lako Bwana lilikuwa kupitia haya madhabahu Bwana, wengi wakakombolewe Bwana, wengi wakapone Bwana, wengi wakafunguliwe Bwana, familia mingi zikakombolewe Bwana. Rekana mashakari maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashakari maganda, rekana mashaka na maganda, ramama maganda baboria na maganda, rekana maganda babosha na maganda, tunaramashia shaka na maganda, lemama maganda babosha na maganda, ya kwamba hilo kusudi halitapingwa Bwana, ya kwamba hilo kusudi halitasuhiliwa Bwana. Rekana mashaka na maganda, rekana mashakari maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashikare maganda, rekana mashikari maganda, ramama maganda babosha na maganda, rekana maganda babosha na maganda, Rimashanta na maganda baboshana maganda, tunara maganda baboshana maganda, rekana maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboshana maganda, rekana maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboria na maganda, rekana maganda baboshiri maganda, katira mashia shaka na maganda, katiri makita na makuta na maganda, rekamakata na makuta na magando, rekana makita na makuta na maganda, ramama maganda baboria na maganda, rekana maganda baboshana marabaganda, rekana maganda baboshana maganda, ya kwamba rehema zako mingi Bwana, rekana mashara na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, rekana makuta na makuta, reka makuta na makatari maganda, rekana marikatoria na maganda, rekana mashika reka na maganda, rekana mashika reka na maganda. Unapoendelea kuyatetea Bwana, rekana mashara na maganda, rekana mashia shaka na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika reka na maganda, rekana mashaka reka na maganda. Unapoendelea kuyapigania Bwana, kuona hii kazi ni kazi ya mikono yako Bwana, rekana mashara le maganda, rekana mashera na maganda babosha na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika rekana maganda, rekana mashika rekana maganda, na kuona wewe ni jemedali wa vita Bwana, rekana mashaka na maganda, rekana mashika na makuta, ramama maganda babosha na maganda, rekana mara maganda baboria na maganda, rekana mara makuta rekana maganda, rekana makata na maganda, Rekana makata na maganda, rekana makata na maganda, rekana makata na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashika na makata, ramama maganda baboshiri maganda, rekana mama maganda baboshana maganda, ramakata na maganda, rakana makata na maganda, rakana makata na maganda, rekana makita na maganda. Na ndiposa tunakusihi Bwana that you shall show yourself mighty. Rekana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na mageta, ramama maganda baboria na maganda, rekana mageta na makuta, rekana makuta rika baganda, rekana marika na maganda babosha na maganda, rekana makuta rika na maganda, rekana makita na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashaka na makuta, ramama maganda baboria na maganda, ramama maganda baboshiri maganda, ramama mara maganda babushiri maganda, rimama mama mama mashaka na maganda, rekana maganda baboshiri maganda, ramakuta na maganda, ramakuta na maganda, rakana makuta na maganda, rekana makuta rekana maganda, rekana makuta rekana magando, ramama maganda baboshiri maganda, rina mashata na maganda, rekana mashika na magando, rimashanta na maganda baboshiri maganda, tunaramashara na maganda, tunaramashika na marabaganda, tunaramashika na marabaganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na maboria, rimama maganda baboshiri maganda, ketana mashika na maganda, rekana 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 mashatani maganda, rekana mashika na maganda, ramama maganda baboshiri maganda, rekana mama maganda baboshara maganda, rekana maramakuta na maganda, rekana maramakutiri maganda, rekana marimakutiri maganda, ramama maganda baboshana maganda, rekana maganda baboshana maganda, rekana maganda baboria na maganda, ramama mama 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 mama, rimama mama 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 mama, rimama mama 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 mama, rika mama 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 mama, rimama mama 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 maganda, rimama mama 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 makuta, ramama mama mama mashika, rika mama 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 maganda, ramakata na maganda baboshana maganda, rekana maganda baboshiri maganda, turamashia shatana maganda, turamashika na maganda baboshiri maganda, turamashika na mageta na maganda, turikitiria baganda baboshana maganda, turamashia shatani makata na maganda, katika na mashika na magando, rekana maganda baboria na maganda, turamashira na maganda baboshana marabaganda, rekana mageta na maganda, rekana mageta na maganda, rekana mageta na maganda, rekana maketa re maganda. Kuona tunakuhitaji Bwana, twahitaji rehema zako Bwana. Rekana mashara na maganda, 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 rekana mashika na maganda, rekana mashaka ni maganda, ramama maganda babosha na maganda, rimashanta na makuta na maganda, rekana mara maganta maganda baboria baganda, turamashia shata na maganda, turamashika na maganda baboshani maganda, turimikitiri makuta na maganda, turamakutiri makata na maganda, rekana mashira na makata na maganda, rekana mashika na marabaganda, rokoromoshisikini maganda, rikiri makutirika na maganda. Kuona wewe ndiwe ngao letu Bwana. Rekana mashara na maganda, Wewe ndiwe nguvu zetu Bwana, msaada wetu wa karibu ni wewe Bwana. Hatuna mahala pengine pa kukimbilia Bwana, ila ni kwako Baba yetu. Reka na mashara na maganda, reka na mashara na maganda. Na ndiposa tunakimbilia kwako adhuhuri ya leo, kwa sababu ya haya madhabahu Bwana, kwa sababu ya usalama wa ndoa ya mahala hapa Bwana, kwa sababu ramashara na maganda ya watumishi umeaminia haya madhabahu Bwana. Reka na mashara na maganda, reka na mashara li maganda, reka na mashika na maganda, reka na mashara na maganda, reka na mashara na maganda, ramama maganda baboria na maganda, tunara maganda babosha na marabaganda. Kuona na nguvu zetu hatuwezi Bwana. Reka na mashara na maganda, reka na mashara na maganda, reka na mashara na maganda, reka na mashara li maganda, ramama maganda baboshiri maganda, reka na mama makutara na mageta baganda, reka makuta na maganda babosha na maganda. Watumishi umeaminia haya madhabahu Bwana. Reka na mashara li maganda, reka na mashara li makata, reka na masheka na maganda, reka na mashaka na maganda, reka na mashaka li maganda, reka na mashatari maganda, ramama maganda baboria na maganda, reka na makuta, reka na maganda. Na nguvu zao hawawezi lolote lile Bwana. Reka na mashaka na maganda, reka na mashaka ni maganda, reka na mashateri makata, ramama maganda baboria na maganda, reka na makuri na makata na maganda, reka na makutiri makata na maganda, reka na makutiri makata na maganda, ramama maganda baboshani maganda, reka na mama mama maganda baboria na maganda, remama makutiri makata na maganda, ramashika na maganda, reka na makuta na maganda, tunaramashara na maganda, tukiri makutiri maganda babosha na maganda, ya kwamba utawazidishia na neema Bwana, utawazidishia na hekima yako Bwana. Reka na mashara na maganda, reka na mashara le maganda, reka na mashara le makata, reka na mashaka na maganda, reka na mashika na maganda, ramama maganda baboria na maganda, ramama maganda baboria na maganda, reka na mama makuta na maganda, reka na mama kuta, reka na maganda, reka na mama makuta, reka na maganda, reka na mashika na maganda, reka na mashika na maganda, ramashaka na maganda baboria na maganda, tunaramashika na maganda, tunaramashika na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashata na magando, rekana marimakuta na maganda, rekana marimakutiri maganda, kuramashara na maganda babosha na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara ni maganda, tunaramaboria na maganda, kuramashia shaka na makuta baganda, katira mashaka na maganda, katira mashika ni makata, kutana mashika na maganda, kutana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashika na maganda, ramama maganda baboria na maganda, ramama maganda babosha na magando, rekana maramakuta na maganda, rekana mama makuta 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 na maganda, ramashaka na maganda baboria na maganda, katika na mashika na magando, rekana mashikari maganda, rekana mashikari maganda, tunaramashika na marabaganda, tunaramashikene makata, tukiri makutarika na maganda, rekana mashira na makata na maganda, katika na mashika na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara maganda, tunaramashara na makuta, tunakurimakata na maganda, tunaramashara na maganda babosha na maganda, tukiweka tumaini letu kwako Bwana, kwa sababu wewe ndiwe ngao letu Bwana. Rekana mashara na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara le maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara le maganda. You are the source.
Of our power. Rekana mashara na maganda, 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 rekana mashara na magota, remama maganda babosha na maganda, rekana makuta na maganda, rekana makuta na maboria baganda, katika na mashika na maganda, tunaramashara na makuta na maganda, rekana mashara na makata na maganda. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Baba yetu, katika na mashaka na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara na maganda, rekana mashara na makuta, rekana mashira na makuta na maganda, tunaramashia shaka na maganda, turamashira na makuta na maganda. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu, katika na mashaka na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashaka na maganda, ramashata na maganda babosha na maganda, tunaramashika na maganda babosha na maganda, katika na mashika na marabaganda, rekana mashika na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashaka na maganda babosha na maganda, katika na mashika na maganda. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu, asante kwa mambo unaenda kutenda mahala hapa juma hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twasema ni asante kwa moyo unaenda kuinua Bwana, twasema ni asante kwa moyo unaenda kukoboa Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunasema ni asante Baba yetu, tunasema ni asante Baba yetu, hata tunapokabidhi mtumishi wako Bwana ambaye umeandaa juma hili Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, twamuombea neema Bwana, twamuombea ufunuo usio wa kawaida Bwana, mafuta mabichi katika jina la Yesu. Ketana mashaka na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashika na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashaka na maganda, rekana mashakari maganda, ramama maganda babosha na magando, rekana makuta rekana maganda, rekana makuta rekana maganda, ramama maganda babosha na maganda. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu, twasema ni asante Bwana. Pokea sifa, shukurani ni zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata tunapopungua ili ukaongezeke Bwana, kwa utukufu wa jina lako Bwana, twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata tunapoingia kwa sifa na maabudu Bwana, kubali kutawala kwa nguvu na uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kubali kuchukua ushukani mahala hapa Bwana, katika juma hili Baba yetu, yote kwa utukufu wa jina lako Bwana. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu. Reka na mashara na maganda, reka na mashara re maganda, reka na mashika na maganda, reka na mashaka na maganda, reka na mashakari maganda, ramama maganda babosha na maganda, reka na makuta reka na maganda, reka na mashika na maganda, reka na mashika na maganda, reka na mashika na maganda. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunasema unastahili Bwana, unastahili Baba yetu, unastahili mfalme wa wafalme, kuinuliwa, kuabudiwa Bwana. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu, twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu. Ora mashara na maganda, tawala kwa nguvu na uweza wako Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba yetu. Tunasema ni asante, twasema ni asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa yale unaenda kutenda kwa haya madhabahu Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kujua ya kwamba Bwana hakuna jambo umekusudia kulitenda Bwana, mwanadamu haweza lipinga wala lizuilia Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twakuinua, twakushukuru Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu. Twasema ni asante ya dhuhuri ya leo Bwana. Tunakuja mbele zako adhuhuri ya leo Bwana. Tunaleta sifa na maabudu mbele zako Bwana. Tunaomba ukazipokee Bwana.
Tunaomba zikakubalike mbele zako Bwana. Tunaomba zikawe manukato mbele zako Mungu wetu. Sharabagande babo sharia sokayanda. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Yesu. We worship you, our Father, this afternoon. We honor you, our Father. Receive all the glory, O Lord. Receive all the honor, my Father. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Bwana unaweza,
Unaweza kufanya,
Bwana unaweza,
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Yawe unaweza,
Unaweza kufanya,
Bwana unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa
makubwa zaidi ya
Yawe unaweza,
Unaweza kufanya,
Yawe unaweza,
unaweza kutenda
makubwa
makubwa zaidi ya
Yesu unaweza,
Unaweza kufanya,
Yesu unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa
makubwa zaidi ya
Yawe unaweza,
Unaweza kufanya,
Yawe unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa
makubwa zaidi ya
zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo, unaweza kufanya, Zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitarajio, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza,
Naweza kufanya,
Yawe unaweza
naweza kutenda
makubwa
makubwa zaidi ya
Yawe unaweza,
naweza kufanya,
Bwana unaweza
naweza kutenda
mambo makubwa
makubwa zaidi ya niombavyo.
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda,
Huchelewi wala hukawi, mkono wako sio mfupi wa kutokutenda, maana ulioahidi kweli umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Jehova huchelewi wala hukawi, mkono wako sio mfupi wa kutokutenda, maana ulioahidi kweli umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Wewe ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Oh, ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakũinamĩrĩra, wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakũinamĩrĩra, wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno.
Baba, nĩndagũtĩĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
nĩndagũtĩĩa, oh, ndakũinamĩrĩra,
ndakũinamĩrĩra,
Baba nĩndagũtĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno.
nĩndagũtĩa. Baba nĩndagũtĩa,
Nĩndagũtĩĩa,
nĩndagũtĩa.
nĩndagũtĩĩa,
Oh, ndakũinamĩrĩra.
ndakũinamĩrĩra.
Baba nĩndagũtĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno.
nĩndagũtĩa. Baba nĩndagũtĩa, oh, nĩndagũtĩa.
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa,
Ndakũinamĩrĩra.
ndakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru.
Oh, nĩndagũtĩa,
Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno.
nĩndagũtĩa.
Nĩndagũtĩĩa.
Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, ndakũinamĩrĩra. Wĩ mũtheru.
Haleluya. Nĩtwagũtĩa Mwathani. Kanisa, tumshangilie Bwana. Makofi ya sifa kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kuna ushindi pale katika lile jina. Haleluya. Haleluya. Kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Kuna ushindi pale katika lile jina. Oh, kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Oh, kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Oh, jina. Oh, kuna kukombolewa katika lile jina.
Kuna kukombolewa katika lile jina, kuna kukombolewa katika lile jina, jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Oh, kuna kukombolewa katika lile jina. Oh, kuna kuinuliwa katika lile jina.
Kuna kuinuliwa katika lile jina, kuna
Oh, kuna
Bwana wa mabwana, jina lake Yesu Bwana wa mabwana.
Oh, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Oh,
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu Bwana wa mabwana.
haleluya, haleluya. Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Oh Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe Nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Ndikĩriganĩrwo.
Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Ndikĩriganĩrwo.
Gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Amen, amen. God bless you. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kazi njema. God bless you. Bwana asifiwe. Happy New Year. Nisalimie kwa ishara ya mkono. Haleluya. Salimia mwenzako umwambie amesalimiwa na Reverend Phyllis. Mwambie mwaka huu amebarikiwa. Na mimi mwaka huu nimebarikiwa. Haleluya. Kabla tuketi chini tupigie Reverend Moses and Reverend Miriam makofi mazuri. Makofi mazuri. Alafu tupigie wale wanatuongoza kina Pastor Isaac, Pastor Catherine, Deacon Sarah, tuwapigie makofi wote kwa sababu ya kazi njema. Haleluya. Alafu tupigie keyboardist hapa makofi mazuri kwa sababu ya kujitolea. Alafu uchukue kiti chako cha muujiza kwa sababu umebarikiwa. Bwana asifiwe. Mwaka mpya na mambo mapya. Tera ucio muriganĩtie mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Lazima tubarikiwe mwaka wa 2026. Bwana Yesu asifiwe. Kwenyu ni kuzuri na kwetu ni kuzuri, tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Wakati niliambiwa nikuje nihubiri wiki hii, nikaambia Bwana, naomba tu ile message itafanya mioyo yao imani iweze kuinuka. Hata kama kuna yeyote analia, angalau niwache kama umeinua imani ati Mungu anaweza kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama tuliambiwa pastor, amen. Hata kama tuliambiwa huu ni mwaka wa mavuno, hii wiki, hizi siku niko, tutaangalia mavuno. Ni ukweli tunagojea mavuno, lakini tutaangalia kama kuna kitu umepanda ndio ugojee mavuno. Niwe kwĩ mũndũ ũngĩeterera magetha na gũtirĩ kĩndũ ahandĩte. Lazima tuangalie kama kuna kitu umepanda ili ugoje mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende kitabu cha Matthew. Karura tunafanya vizuri na tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Matthew chapter 7. Twende katika kitabu cha Matthew chapter 7. Matthew 7, tutasoma mistari miwili, verse 7 and 8. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7, tusome mstari wa 7 na wa 8. Kitabu atengeneze yake, tusomange yetu. Tuwe tunasoma yetu. Mimi dakika 30 itafanya nikwambie ni nini Mungu amenituma nayo, na utakuwa umeshika ni nini nilikuwa nasema. Biblia inasema ombeni, hiyo ni verse 7, Matthew 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Verse 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu ya upendo wako. Watu hawa sio ati hawakuwa na kazi ya kufanya, lakini wamekuja kwa sababu ya kukuheshimu. Na ni ukweli mwaka huu ni wa mavuno. Najua kuna wale watafuata lunch hours na Sundays ili waweze kupata yale mavuno. Pokea sifa. Nitumie kama chombo chako kwa utukufu wa jina la Yesu. Nimeomba hata na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Mbona huku kuja na mgeni? Angalau kesho tu ukikuja na watu wawili ama watatu, tutajaza hii row na ile row na tutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Ile kitu nataka kuongea sana sana wiki hii, number 1 ni kuhusu maombi. Number 2, kuna watu huwa wanatamani sana kutembea na nguvu za Mungu, lakini wengi huwa wanashindwa. Hizi nguvu za Mungu mnasemanga zinakaaga namna gani? Mtu anazipataje? Nitakufundisha hizo siku tatu. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na kutumiwa na Mungu, kama unataka kwenda mbali, ukubali disappointment hata kwa wale watu umedhamini sana, hata kwa marafiki. Hiyo uwe unagojea inaweza kukupata kama unataka kwenda mbali. Watu wale Mungu anasema atatuinua twende mbali, kuna mambo huwa tunapitia ili Mungu apime mioyo yetu. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo wengine wanasemanga no, hiyo mimi sipitii. Basi wewe hakuna bali unaenda. Haleluya. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, na kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Na huu mwaka wa 2026 Wakristo wengi wanagojea mavuno. Niulizie mwenzako, juu unagojea mavuno, ni nini umepanda? Tondu niwetereire kugetha, niki uhandite? Kuna watu wamepanda machozi, wanagojea kuvuna machozi ya furaha. Na hii machozi ndio ikupate ni kwa sababu ya huduma, ni kwa sababu ya wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umelia, umelia, umelia. Mimi nimehubiri hapa miaka nyingi tangu tukiwa kwa ile hall. Na mimi kuna wakati nilikuwa napitia mambo mazito na nilikuwa natembea kwa watu, marafiki, watu wetu, na kuna mahali nilikuwa naenda hata nyama zikiletwa wakikula, mimi sikuwa napewa. Mimi sikuwa napewa. Kwa nini nipewe? Walikuwa wanauliza tunampatia kwa nini na amekataa kazi? Ulikuwa wakati wangu wa kulia. Bwana asifiwe. Sikujua wakati wa kuvuna machozi ya furaha utafika. The same house. The same house nimekuwa nikitembea. Last year, hiyo mwaka ingine nimekuwa nikitembea the same house. Nikienda kule, mwenye alikuwa anakuja na nyama anasema nisipewe. Saa hii akikuja nayo, hata niwe nimelala, anasema niitwe saa 6 ya usiku nikule hiyo nyama. The same house. Ndio nikakuuliza, unagojea mavuno, ni nini umepanda ndio uvune? Mimi wakati huo nilipanda machozi, lakini saa hii nikitembea hiyo nyumba navuna machozi ya furaha. Hata nikiitwa nikule ile nyama nauliza, ndio akuje nayo, alikuwa analetea nani? Amesema nikuite ukule nyama. Nikarudi kwa maandiko, nikaona kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Ni wakati wangu wa kuvuna mazuri kwa sababu nilipanda. Na nilikuwa napanda kwa nini? Kwa sababu nikitafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Unajua kuna mahali unaweza tembea usikie kabisa hata ile maneno inanenwa pale, afadhali ungekuwa nje. Lakini Mungu anataka ukue huko ndio ulie, ulie au wakuone ukilia, alafu ukivuna watakuona wewe. Bwana asifiwe. Wewe wacha kusema hapana, mimi hiyo kanisa siendi. Kila wakati nikienda ni mateso. Kubali kuteseka. Kuna wakati hautateseka.
Bwana asifiwe. Na ndio Mungu akatuambia, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Ni vizuri wakati nimefika hapa, nimeambiwa lazima kwanza muingie muombe na muibe. Na nikapata mmemaliza. Ndio sasa tusikie neno. Bwana asifiwe. Sasa wewe unasema hutaki kulia, hutaki hiyo mateso. Wewe kubali kuteseka. Sisi tumeteseka na tukabarikiwa. Bwana asifiwe. Ukiomba omba ukijua wakati wako utafika wa kucheka. Na ni vizuri, kuna kipindi inaweza kukupata ya mambo magumu. Ni vizuri ujiulize, hiyo mambo magumu ikinipata nitaweza kusimama ama nitasimamaje? Juu hatuwezi tukacheka from January to January. Na hatuwezi tukalia kuanzia January to January. Hata kama tunalia, saa ingine tunalianga miezi miwili, hii ingine miwili, Mungu analeta tu vitu ya kufanya usilie, hiyo ingine tena unalia mara mbili. Anafanyaga hivyo ndio tuweze kuendelea na safari. No nĩ kũrĩ ihinda rĩkoraga mũndũ iritũ. Nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩngĩngora rĩ, no hote kũrũgama wega? Ni vizuri kujiuliza, wakati huo ukinipata ambayo ni wa mambo mazito, nitaweza kusimama? Ama utasema hapana, wacha niondoke kanisani, hii mambo mazito ikiisha nitarudi. Hakuna kuondoka kanisani, ni kupigana hiyo vita mpaka Mungu aweze kukushindania. Sasa ukiondoka, utajuaje Mungu anaweza kukushindania? Bwana asifiwe. Ukimenya atia Ngai no akuhotanire worĩra mbara. Lakini Wakristo wengi wanapotea, wanatoroka kwa sababu ya ile vita. Kama Mungu alikuleta hii kanisa, alikuleta kwa kusudi. Kama Mungu alikushikanisha na hii madhabahu, ujue baraka yako iko kwa hii madhabahu. Hata ukikuja kwangu na haujamalizana na hapa, ni kazi bure unafanya. Bwana asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wakristo wengi wanaangalia ile maombi wameomba miaka nyingi. Niliokoka mwaka wa, niko na miaka 10 kwa wokovu. Na wameshinda wakituambia tutabarikiwa na sijabarikiwa. Nikimalizia Thursday, nitakwambia hiyo mambo yote unataka Mungu akufanyie, atafanya kwa wakati wake, sio kwa wakati wako. Na ni Mungu akiangalia, nikimbariki atatoroka kanisani, nikimbariki atatukana wengine, nikimbariki ataweza kuongelesha wengine vizuri. Mungu apime moyo wako. Bwana asifiwe. Tunatakikana tuombe mpaka tupate ufunuo wa mambo mengine. Ufunuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikwambie, Mungu huwa anasikia maombi yote. Ile maombi yote umeomba, nothing is wasted. In the storehouse ya Mungu, maombi yako yako. Na Mungu anagojea wakati wako ufike ndio ajibu hayo maombi yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wanajua hiyo uchungu unapitia? Kuna watu wanaigojea mahali ili mioyo yao ipone. Tareke njarie na Gĩkũyũ hau. Ruo rũu ũragerera rĩ, kwĩna andũ marwetereire kũndũ nĩgetha ngoro ciao ihone. Kwa hivyo hiyo uchungu unapitia iko na kusudi yake. Unaona hata sisi wachungaji, hakuna mchungaji hana mwiba ambayo huwa inamdunga. Hata nikikuja hapa niwaombee, nguvu ya Mungu ishuke kwa njia isiyo ya kawaida. Kuna kitu nikienda kwa ofisi nikumbuke, ai, na ile deni bado ninapigiwa simu, alafu ninarudi chini nisijiinue. Bwana asifiwe. Hiyo uchungu unapitia, kuna watu wanaigoja mahali ndio mioyo yao ipone.
Ile uchungu yote mimi nimepitia, kumbe nilikuwa napitia kwa sababu wengine mtanisikiza alafu muweze kuinua imani. Koguo ruo rũu ndageragira rĩ, ndageragira nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ngoro ngũtiga ndahonia gũkũ. Kusikia kuna mahali nyama ilikuwa inaletwa, alafu wanakula na mimi sikuli. Na saa hii nikienda naitwa saa 6 ya usiku niamke nikule. Na ni mimi tu sijabadilika. Ila wakati ule nilikuwa paka hata nilikuwa nimezeeka. Haugenipenda. Lakini kumbe kule nilikuwa katika training ya Mungu ndio aweze kunitengeneza. Bwana asifiwe. Na wewe hata kama watu wenyu wanakuangalia wanashindwa, kai wakigeire kanitha. Waambie ni hivyo. Lakini wakati wa kutengenezwa ukifika, hawataamini ni wewe. Hata uwe na pesa usiwe na pesa, watakuwa wakiona tajiri. Na saa ingine hauna kitu. No ni undu wa riri uria Ngai agakorwo akuhumbĩte rĩ, watakuwa wakisema ni tajiri yetu imefika. Bwana asifiwe. Bora tu wakati unapitia mambo mazito, ni vizuri kukaa kwa magoti, utafute uso wa Bwana. Kukuja rancha wasio ujinga na sio kukosa mahali pa kwenda. Kuna kitu umekuja kupanda, na wakati wa kuvuna ukifika, wote wataona. Nyinyi sijui kama mumefika mahali ya kwenda kanisani, hata ukiulizwa na mtu unaenda wapi huwezi sema. Mimi nilikuwa nimefika hapo, hata nipigiwe simu na mtu wetu, uko wapi? Namwambia naenda kwa mkutano kidogo, nikimaliza nitakuita. Na saa hiyo nataka kuingia lunch hour, nisome, tuombe, niombewe, alafu nitoke. Kwa sababu ya vile nilikuwa nimesukumwa na shida. Bwana asifiwe. Na saa hiyo ni mimi Mungu anatuma hapa ndio nipatiane ushuhuda wangu, ndio mioyo ingine iweze kupona. Haleluya. Lakini shida yetu ni moja. Hata tukiambiwa ni wakati wa maombi, shughuli ndio hizo. Wakati wanajua shetani hutupatia shughuli mingi ndio tushindwe na kukuja kanisani. Hata saa ingine ukiuliza wengine, mbona hukukuja lunch hour? Njiguire oro ũũ, nilisikia tu sitaki kwenda. Hizo ni shughuli za shetani. Bwana asifiwe. Na usicheze na Wakristo ambayo wanasikia neno kila siku, au wanakuanga qualified preachers. Wacha wale watu nagojea, wanagojea Sunday peke yake wahubiriwe. Wewe utakuwa mbali sana, kwa sababu utasikia neno, utasikia neno yangu, utasikia mchungaji mwingine, alafu ukicombine unakuwa qualified preacher. Hata ukienda kwa fellowship mahali fulani, uambiwe ni wewe utahubiri, hakuna kuogopa, kwa sababu umejaa neno. Haleluya. Uende ukijua siku ya leo, uende ukijua hiyo uchungu unapitia, kuna watu wanaigojea mahali ndio mioyo yao ipone. Bwana asifiwe. Usiendelee na kucomplain kwa yale unapitia. Yote Mungu anaelewa. Hata kama una complain kwa sababu gani, Mungu anaelewa, and he is at work. Ni vile tu huwezi ona kuna kazi anakufanyia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wakati Mungu alituambia, mimi kwangu ile message Mungu alinipatia ya this year ama theme. Imagine nilikuwa nimelala, Mungu alikuwa ananiambia kuna watu atafungua ambayo walifungwa bila kujua. Na hawa watu baada ya kufunguliwa wakifuata utakatifu watatembea na nguvu isiyo ya kawaida. Hiyo ndio ile theme Mungu alinipatia 2026. Kila mchungaji alipewa theme yake. Sasa nikataka kujua hawa watu Mungu anaongea juu yao, are they in the church ama wako nje ya kanisa? Imagine Mungu alikuwa anasema hao watu wako kanisani. Mungu anataka kuwafungua, alafu watatembea na nguvu ambayo sio ya kawaida. Hai, nikaambia Mungu, hata kama utafanya hiyo kazi, anza na mahali niko. Kanitha ĩrĩa niĩ ngoragwo, kaĩ Ngai ũtangĩambĩrĩra nayo, Wohore andũ acio biũ. Juu kuna watu tunajuanga wamefungwa, lakini Mungu ako katika process ya kuwafungua. Na hawa watu wakifunguliwa, Mungu anasema watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na nikapatiana mfano mahali, nikasema Mungu anaweza akakufunulia mambo ya mtu anapitia. Wacha nitumie kwa mfano kifo. Mtu fulani anaweza kuwa amepangiwa kifo, na hiyo mpango Mungu anakufunulia kabisa, hawa ndio wanapanga watamfanya hivi, watamfanya hivi, lakini Mungu anakufunulia. Ukienda karibu na huyo mtu, ukimwangalia tu unaona jeneza, lakini yeye haelewi. Ai, nikataka kujua hao watu bado tuko na wao, wako kanisani. Lakini ukimkaribia, ukiona hiyo jeneza, ukiongea na yeye akatae, unarudi kwa magoti, unamuombea mpaka ile jeneza inaondoka. Hiyo inamaanisha umemfungia hiyo mlango ya kifo. Bwana asifiwe. Na imagine hawa watu tuko na wao hapa, hatutakosa watu wawili watatu ambaye Mungu atakuwa akifunulia hayo mambo, ambayo watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Usiwahi jichukia kwa yote unapitia. Mimi singefikiria naweza simama mbele ya watu niwaambie vile nawaambia. Mimi singefikiria. Lakini wakati nilijua kumbe Mungu anaweza tumia mtu yeyote yule. Bora tu ujiachilie kwake. Bora tu ujue vile Mungu huwa anafanya kazi. Wakati nilisikia hivyo ati kuna watu Mungu atatembelea kwa njia isiyo ya kawaida na wabebe nguvu yake, nikatamani hao watu wapitie kwa mikono yangu. Usione kukuja hii lunch hour kama ni jambo la kawaida. No. Umekuja kutafuta baraka. Wengine before tumalize hii lunch hour, kuna watu watatoka hapa na hiyo nguvu. Bora tu ujue kuitunza. Na Mungu akikupatia nguvu yake, ni vizuri ukubali akulainishe, ndio uweze kutunza hiyo nguvu. Lakini sio ya kutishatisha watu nayo. Ama unafanya vile unataka kwa sababu unajua uko nayo, itaenda. Na iende kwa mtu mwingine na kazi ya Mungu iendelee. Vitu zingine sisi, mimi naambianga watu I'm a single mother. Na kuna raha nilijinyima kwa sababu ya wokovu. Bwana asifiwe. Kuna mambo nilijinyima ili niweze kubeba hiyo nguvu. Haleluya. Ni vizuri ujue kwa sababu niliokoka. Vile tu uliokoka ukiwa, Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Na usidanganywe na watu utoke kwa wokovu ukatafute mambo zingine za dunia ati kwa sababu hauwezi simama. Utaweza. Utaweza. Na Mungu aweze kukubariki. Bwana asifiwe. Sasa hii nguvu nilitaka kujua watu wataibeba kwa njia gani. Hizi siku tatu tutaangalia hao watu na tutawapata kwa hii congregation. Haleluya. Ili imani yako ijaribiwe, mitihani ni lazima. Test ni lazima upitie. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii mitihani nafikiria tumewaambia mara nyingi vile mitihani huwa inakuja. Na ili Mungu aweze kututumia, mitihani ni lazima. Bwana asifiwe. Na kuna watu saa hii Mungu anatayarisha wale atakuwa akitumia kwa njia kubwa ili waokoe wengine ama wakawatoe kwa shida ingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu kupitia hii lunch hour ya hizi siku nitakuwa hapa. Kumbe Mungu alikuleta tu ndio niweze kukutayarisha. Kwa sababu umehubiriwa sana. Wengine mmesoma class za deliverance. Wengine mmepitia masomo nyingi. Ukiangalia tu ni wapi Mungu atakupeleka, lakini tutaona wiki hii. Bwana asifiwe. Ukipanda maombi. Kuna hii January January sana sana huwa tunaingiza watu kwa maombi. Wengine wana fast January, wengine wanaenda mpaka February, alafu wanamalizia. Unajua kuna kitu ulikuwa unapanda wakati ulikuwa unaomba. Kuna kitu ulikuwa unaomba, unapanda. Lakini by the end of the year huwa unagojea mavuno. Sikatai, Januari niliomba. Katikati ya mwaka bado nikafunga. Na mwaka ukiisha bado nikafunga. Kabla ya mwaka kuisha, utasimama uulize Mungu, ni nini hii nilikuwa napanda? Na kuna watu watapokea mavuno. Bwana asifiwe. Kama mimi wakati tulikuwa tunaomba Januari, nilikuwa naambia Bwana, hata ile nguvu umekuwa ukinipatia, naomba uniongezee. Hiyo ufunuo umenipatia, naomba uniongezee. Wacha tu, hata kama ninapangiwa jama ya aina gani, wacha tu nijue. Hata wenye kupanga, bora tu. Nikaambia Bwana, hakuna siku nitaenda niwaambie mlifanya hii na hii, hapana. Lakini nitakuwa nikijua na hiyo vita napigana na magonjwa. Bwana asifiwe. Kuvuna mambo kama hayo ya kukaliwa chini upangiwe, kuvuna ni kumaanisha Mungu atakuwa amekushindania hiyo vita. Na huenda ikawa katika hiyo group kuna mtu atakuja kukwambia tulikuwa tumekupangia hii na hii. Bora tu usimjibu vibaya. Mwambie tu hiyo yote mlikuwa mnapanga nilijua, lakini Mungu akaniambia nikae kwa magoti. Ama mnasemanga hatupangiwi mambo mabaya? Na nyinyi huwa mnapangiwa? Mnapigana kwa njia gani? Kwa magoti. Bwana asifiwe. Alafu siku moja Mungu atakutuma kwa mtu ambaye amepangiwa mambo hayo yote ambayo ni mabaya. Utapeana ushuhuda wako ili yule mtu aweze kuinua imani. Lakini sio kuchukua fimbo alafu kwenda kuambia mnafikiria sijui, mlifikiria sijui. Ukipigana hivyo utashindwa. Unatakikana uinue mikono juu uambie Mungu, vita ni vyako, nipiganie. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kupanda kwa magoti. Kama kuna watu wanagojea mavuno mengi ni sisi. Ya ile mambo yote tumekuwa tukipanda kupitia maombi, kupitia sadaka, kupitia kukuja kanisani, hata kukuja kukalia hiyo kiti, kuna kitu unapanda. Juu tungekuja hapa tukute hakuna watu, lakini kuna kitu unapanda. Na siku moja utavuna, utaambia Mungu ni asante kwa hiyo kujitolea. Bwana asifiwe. Uende ukijua hiyo machozi unalia, kuna watu wanaigoja mahali ili mioyo yao iweze kupona. Haulii kwa sababu yako, hauteseki kwa sababu yako, unateseka kwa sababu ya wengine. Yale mateso nimepitia, kwa sababu nimepitia mateso mingi, I've seen God. Mimi nimeona Mungu nikivuna machozi ya furaha. Hata saa zingine naamkanga nauliza Mungu, am I the one? Ni mimi ama ni mwingine? Mungu ananiambia ni ile machozi yote umekuwa ukipanda, ndio hii nataka kukupatia mavuno yake. Bwana asifiwe. Sasa shida ni moja. Tulifurahi sana wakati tuliambiwa this is the year of harvest. Umepanda nini? Juu unasikiaka kuna mahali unalia, unatoroka na miguu. Hakuna kitu umepanda hapo, ila tu utavuna kutoroka kwako. Mungu akikwambia rudi mahali nilikutuma, tuanzane tena. Bwana asifiwe. Tunaambiaga watu in the house of Lord, in the house of God there is fullness of joy. Alafu watu wakiingia na ile mlango, ukianza kulia wakati nilianza kuhubiri, bado utatoka na machozi. Alafu nakwambia in the house of God there is fullness. Kuna wakati hiyo joy itakuja. Anytime mimi naendanga kanisani mahali nahubiri, niingie tu na huo mlango, njiguaga thayũ mũingĩ mũno. Mimi huwa nasikia amani, peace. Lakini kuna wakati nilikuwa naingia ndani ya hiyo kanisa naanza machozi. Lakini kuna kitu nilipanda kupitia maombi, na ndio huwa navuna. Nikiingia kwa hiyo mlango nasikia amani.
Hata kama hakuna watu, hata kama niko peke yangu. Kuna wakati huwa naenda kanisani, nafunga milango yote, nakaa huko nikiambia Mungu ni asante. Siombi, lakini natembea tu nikiambia Mungu kuubali huu, nakwambia ni asante. This far I say thank you. Na hakuna mtu, niko peke yangu, na ninaweza kaa for 2 hours or 4 hours huko ndani, alafu natoka, nafungua mlango, nachukua gari, naenda nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu nilipanda. Kama tulianzana na wewe kwa ile hall, wakati nilianza kuhubiri hii kanisa, tukaenda ingine ilikuwa pale, tena tuko na wewe hapa, ujue kuna kitu umekuwa ukipanda. Na huu mwaka wa 2026 in fact utavuna. Hata kama umekuja hii kanisa mpya, kuna kanisa ingine ulitoka na hata ulikuwa umepanda, ujue Mungu amekuleta hapa ndio uweze kuvuna, na utavuna. Bwana asifiwe. Mungu akisema huu ni mwaka wa mavuno, ni vizuri uangalie. Ni ukweli kuna kitu unagojea? Ndio, kuna kitu unagojea. Hata kukuja lunch hour, nimekwambia kuna kitu unapanda wakati umekalia hiyo kiti. Hata kutega sikio usikie hiyo neno, kuna kitu unapanda na utavuna. Na ndio Bible imetuambia ombeni mtapewa. Ulikuja kuomba, ugojee kupewa. Bisheni na mtafunguliwa. Bwana asifiwe. Usikubali huu mwaka wa 2026 ukose mavuno. Hata kama haukuwa umeomba vizuri, tuko na miezi nyingi imebaki. Kubali kukuja lunch hour na ukubali kufika mapema ili ukuwe ukiambia Mungu jambo ndio uweze kuvuna. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliokoka akamaliza 3 months. Wakati alimaliza 3 months, akienda mwezi wa 5, anaanza kulia akisema, mimi sioni huku kama kuna baraka. Mieri 3. Si hiyo ni mchezo wako nayo? Na wewe ambaye umemaliza miaka 7 na bado tunakupatia hope ati kuna matumaini. Na huyu ni miezi 3. Lakini ukiangalia vizuri, watu kama hao hawanaga maono makubwa. Mwathani agocwo. Ndũngĩrarĩria ciana thikũ 2 ũtinde ũgĩtetia Ngai ciana nĩ ciararĩra thikũ 2. Na kuna mwingine watoto wamelala njaa miaka 2, miaka 3, miaka 5. Inamaanisha huyu mwenye watoto wake wamelala njaa miaka nyingi, destiny hata ya watoto wao ni kubwa. Lakini huyu wa siku 2 hata anatoka kanisani, ucio na atarakimenya niki areka, hajui ni nini anafanya. Bwana asifiwe. Kama kuna watu hubarikiwa na Mungu ni wale wanajua hata kama nateseka saa hii, kesho sitateseka. Hata kama sioni mavuno saa hii, najua nitaona mavuno na nitapata mavuno. Bwana asifiwe. Si ni vizuri kuambia Mungu, hii mwaka ulisema unabariki watu. Hii mwaka unatuambia ati kuna mavuno tunagojea. Ile kitu inanifurahisha ni kusikia kuna watu mwaka huu watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na ni washirika tu. Wengine hata mkiangalia nyuma yenyu, pande na upande, mbele na nyuma, mnashindwa ni nini nasema. Bwana asifiwe. Mimi, even the family members, kama ningewaambia siku moja nitabarikiwa, nakwambia walikuwa wanacheka wanaanguka na viti. Mimi mathekaga makagwa na iti, wananiangalia, aki si huyu apelekwe hospitali, hiyo kichwa iangaliwe. Lakini saa hii wanajuanga ni nini nilikuwa nasema. Najua tuko na watu kama hao hapa, wanashindwa, huyu ni nini anatuambia? Hiyo mavuno itatoka wapi? Nehe, mavuno itakuja ni aina gani? Wewe ndio unajua ni nini umekuwa ukiomba Mungu. Wewe ni wewe niki ukoretwo ukihoya Ngai na Ngai ni aiguaga, Mungu husikia. Na nimekwambia hiyo maombi yote umekuwa ukiomba, hakuna kitu imepotea.
Hakuna. Imewekwa mahali ndio moyo wako kwanza ukujuliwe. Mnajua kuna watu wanakuanga na moyo kidogo. Nikikukosea tu kitu kidogo tu, huwezi kuja kanisani Sunday hiyo kwa sababu ya kukasirika. Mungu hataki watu kama hao. Mungu anataka watu wale hata ukikosewa na pasta, Sunday unakuja kanisani, unakaa kwa kiti ya mbele. Kumaanisha wewe ni machua. Kumaanisha hata kama Mungu atakupatia kanisa, atakuaminia washirika ambayo watakuwa akikuja na kamba ya kujinyonga. Unawaongeresha mpaka hiyo kamba wanaweka pembeni. Lakini sio kachapo kidogo tu ati kwa sababu tumekopa. Hapana, hiyo kanisa usioshe hapo, enda ukaoshe huko. Sunday hakuna kukuja kanisani. Wewe ni uredwo ugimare na hiyo moyo yako ikujuliwe, ikue kubwa. Bwana asifiwe. Na hao ndio Mungu anataka kupatia mavuno ya kile wamekuwa wakiomba miaka nyingi. Baada ya kuchukua hayo mavuno, baada ya Mungu kutupatia mavuno, alafu akupeleke to another level. Akutoe kwa hiyo level ya chini huko, akuinue kidogo. Anaendelea na kukuinua, endelea na kukuinua kwa sababu wewe ni mtoto wake. Wacha sasa tuangalie watu wale ambao ni servants, ambayo Mungu anatayarisha waende wakapeleke message kama vile nimekuja hapa. Na hao ndio Mungu anasema wataondoka na upako usiokuwa wa kawaida. Haleluya. Na ndio maana yake Mungu akakutuma hapa ili niweze kukuhubiria na kufungua macho ya kiroho na masikio ya kiroho ifunguke, ndio uweze kubeba ile upako. Nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ati unaweza kuingia kwa mahali kuna fellowship ambayo ni home cell. Ukimaliza kuhubiri, Mungu anatembea kwa njia isiyo ya kawaida kukupitia wewe. Mpaka watu wanashindwa, na huyu ni mshirika kweli ama ni pastor? Wewe ni mshirika, lakini Mungu anataka akujue moyo wako ndio uweze kubeba ile upako. Bwana asifiwe. Ndugathake na mundu uronio ni Ngai ithandũkũ rĩ hakuhĩ nawe rĩa gĩkuũ, alafu Mungu anakutayarisha ndio umtoe asiingie kwa hiyo jeneza, lakini yeye hajui, lakini wewe Mungu anakufunulia. Na hao ndio watu wale Mungu anatayarisha. Bwana asifiwe. Alafu Mungu akikutayarisha, alafu akubariki, chunga sana usiondoke kwa njia zake. Niliambia watu kuna kitu tunaita spiritual alignment. Wakati tunaendesha gari, kuna wakati gari inaendanga hivi kwa barabara, lakini inatakikana iende straight bila kutigika. Na washirika wako hivyo. Mungu anataka kukufanya spiritual alignment, ndio ukienda kutoa mguu mmoja kwa Mungu anakupiga. Urudi kwa njia zake ili uweze kubeba hiyo upako. Na ili ubebe uweze kuitunza, ili Mungu ajitukuze kukupitia wewe. Bwana asifiwe. Sasa nimetoka mbali nikube niwapashe ujumbe kwa sababu nimetayarishwa na Mungu. Kumbe na wewe umekuja kunisikiliza kwa sababu Mungu anakutayarisha na wewe upeleke ujumbe. Haleluya. Utapeleka ujumbe ukitikika kwa sababu umeondoka kwa njia za Bwana. Utapeleka ujumbe miguu yote miwili ikiwa imekaa kwa wokovu ili Mungu aweze kukutumia. Bwana asifiwe. Hii masaa ya lunch hour inakuanga kidogo kiasi kwa sababu tungependa watu warudi kazini. Lakini kabla ya kurudi kazini, tungependa kuangalia kuna watu hapa wamepanda sana. Kuna watu wamepanda, wengine wamejitolea sadaka zao, wamejitolea sacrifices, wengine wamepanda maombi. Na hii maombi mmepanda ni pamoja na kujinyima chakula. Mimi siku hizi sikuangi na haja na chai, sipendi chai sana, kwa sababu wakati niko fasting huwa ninakunywa chai sana. Nikimaliza fasting naweza maliza 2 weeks bila kukunywa chai na sina shida. Maji tu, maji tu. Hata tangu tumalize maombi ya January, sijui nimekunywa chai mara ngapi? Maybe mara mbili ama mara tatu. Hiyo ingine ni maji peke yake nakunywa. Bwana asifiwe.
Kumbe kuna kitu huwa ninapanda wakati niko fasting. Kwa hii group kuna watu wamepanda sana hata kupitia fasting. Na hii mwaka Mungu anasema hivyo hivyo mumepanda, nataka kuwapatia mavuno. Mimi hata ninatamani kuona mwisho wa mwaka huu, kwa sababu kuna watu najua watavuna. Wengine watatembea na hiyo nguvu, wengine watashindwa. Kumbe sio kupoteza, nilikuwa napoteza, kuna kitu nilikuwa napanda. Bwana asifiwe. Haleluya. Si tusimame ndio niweze kuombea watu kadhaa. Kuna watu watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida, nguvu isiyokuwa ya kawaida. Usiangalie uone ni kupoteza, ulikuwa unapoteza hiyo miaka yote. Tunakuambia fasting, tunakuambia fanya hivi, tunakuambia fanya hivi, lakini hujawahi chelewa. Kuna kitu ulikuwa unapanda na utavuna mwaka huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati nilipigiwa simu na Reverend Moses, akaniambia ni mimi nitakuwa hii wiki. Nikakumbusha Bwana, kuna wakati uliniambia kuna message unanipatia ya hili kanisa. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka nikuje niwaambie kuna watu watakuwa wakitembea kwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na usijichukie, usijichukie, usijiangalie ulize mimi naweza. Ni wewe naongelesha. Bwana asifiwe. Alafu hizo siku niko hapa nitakuwa nikiombea watu, nitakuwa nikiombea wagonjwa, na pamoja na wale nimekuwa nikiambia wamebeba mafuta ya uponyaji. Na ningependa tu hii mwaka tusikie ushuhuda kama kuna kamtu uliwekea mikono kakapokea uponyaji, kwa sababu mambo ya kuponya sio wewe. We kazi yako ni kumwekea mikono, mponyaji Yesu mwenyewe anamponya. Tuinue mikono. Kuna watu watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida, na kuna watu watakuwa wakikaribia kikundi fulani, hiyo nguvu watu wanaihisi, wanashindwa ni nini inaendelea. Atmosphere ina change immediately. Na ndio Mungu akawatuma siku ya leo, na hakikisha tutakuwa na wewe hizo siku, nitakuwa hapa ili niweze kufanya impartation. Tuinue hiyo mikono, kwa sababu tayari naona kuna watu nguvu ya Mungu iko juu yao, na hata hautaenda mbali, utajua kabisa kumbe nilikuwa mmoja ambaye Mungu alikuwa ametumana, nitatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Tuinue hiyo mikono. Asha, tusaidiane tafadhali, kwa sababu naona hapa kuna watu nguvu ya Mungu iko nyingi juu yao, na Mungu atawapatia ufunuo isiyokuwa ya kawaida. Inua hiyo mikono, inua hiyo mikono. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu ya wema wako. Kuna wingu ninaona katikati yao, wengine watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Pokea hiyo nguvu, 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 pokea hiyo nguvu. Na alafu muniletee hao pande hii tafadhali, niletee huyu dada. Dada, utembee na upako. Mlete tu, ndio hiyo upako, ndio hiyo. Receive it, receive it. Pokea, pokea hiyo nguvu, pokea. We uthiage kuhunjia fellowship, andu magũage ũtamahutĩtie. Amũkĩra. Na hiyo mikono imejaa mafuta, hiyo mikono imejaa mafuta. Receive it. Niletewe hao wengine tafadhali, niletewe hao wengine. Na kama umeinua mikono, tuendelee na kuinua mikono, tuendelee na kuinua mikono. Pastor, unaona huyo dada ako na red. Niletee huyo dada. Huyo niletewe huyo. Pokea hiyo mafuta, pokea. Utembee na upako ambayo sio ya kawaida. Receive it, receive it. Pokea. Dada, hiyo mikono imejaa mafuta, hiyo mikono imejaa mafuta. Receive it, receive it. Wacha alale hapo, wacha alale hapo. Hii wiki tunatembea na upako. Unaona hivyo anaguza hiyo masikio, hiyo masikio ifunguke, ifunguliwe kabisa, isikie Mungu. In Jesus name. Tuinue mikono tafadhali, tuinue mikono, tuinue mikono. Hiyo nguvu bado ninaihisi, nahisi hiyo nguvu. Imagine Mungu akaniambia, nenda ukaambie watu wangu, kuna watu nataka watembee Na upako isiyokuwa ya kawaida. Na ninahisi upako wa ajabu mahali nimesimama. Tuinue hiyo mikono. Tuinue hiyo mikono. Baba, nasema ni asante. Tazama watu wako. Uliniambia kuna kikundi hapa ambayo watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na ninaachilia hiyo nguvu dakika hii. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Niletee huyu dada. Hawa wawili hawa, hawa wawili. Hiyo laini yote ya mbele naona nguvu isiyokuwa ya kawaida. Hiyo laini yote ya mbele, hii laini yote ya mbele. Hiyo line wakuje hapa. Niachilie hiyo mafuta. Receive it. Receive it. Eni. Receive it. Amokera, receive it. Kuja, kuja dada. Pokea. Wacha alale hapo. Afanyiwe kazi na Holy Spirit. We ukatembee na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na usiulize itakujaje. Receive it. Receive it. Pokea. Pokea. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Mlete tena, leta tena huyo dada. Pokea. Receive it. Receive it. Eni ndwamũkĩre biũ. Ndwamũkĩre biũ, pokea. We utembee na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Receive it. Receive it. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Utembee na upako. Mpaka watu wenyu watakuwa wakiuliza ni nini? Ni nguvu gani hizi? Waambie ni nguvu ya Mungu, hata wewe huelewi. Receive it. Receive it. Kama uko hapo, kama uko hapo na Mungu ameshawahi kukunenea kupitia ndoto, ukitembea na hiyo upako, kuja niweke mkono kwa kichwa yako. Kuja niweke mkono kwa kichwa yako. Kuna watu huwa wananenewa kupitia ndoto. Mimi nilinenewa kitambo sana. Sikuwa ninaelewa ni nini. Niletee huyu ndugu ako na hii t-shirt, huyu ndugu huyu. Huyo ndugu huyo. Huyo huyo huyo, niletee huyo ndugu. Unainua mikono. Unapokea hiyo upako. Receive it. Receive it. Receive it. Wewe bado ninakuombea. Mungu akupatie jina. Mungu akupatie jina. Ngai akuhe rĩtwa. Mungu akupatie jina. Receive it. Receive it. Hizo nyimbo zivute watu na upako. Pokea. Receive it. Receive it. Receive it. Utembee na upako ambayo itashangaza wengi. Brother, pokea. Pokea. Hiyo mikono itembee na upako ambayo sio ya kawaida. Ĩni. Tũkũruta wĩra gũkũ atĩ tũragie Ngai mwathani ka tũkaumĩrĩra kũ? Gwĩ kũrĩa tũraumĩrĩra. Amũkĩre, amũkĩre maguta macio maingĩ igũrũ rĩaku. Pokea. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In Jesus' name. What a mighty God we serve. What a mighty God. We utembee na upako. Nimekupata hapa kwa muda. Utembee na upako. Nĩ ũiguaga Gĩkũyũ? Atĩ mũndũ angĩgakorwo akuhĩrĩirie ithandũkũ. Ngai nĩ akũhe hinya ũcio wa kũhinga mũrango ũcio. Amũkĩre. Utembee na upako ambayo sio ya kawaida. Utembee na upako ambayo sio ya kawaida. Receive it. Receive it. We na vile umetuibisha vizuri. Na venye umetuibisha vizuri, tembea na hiyo upako. Wewe uinithagie maraika magashuka. Uwe unaibisha mpaka maraika wanashuka. Ati wainithia chorus ũguo haha, tunasikia ni kana kwamba maraika wanashuka. Wanaimba. Receive it. Receive it. Huyu ndio hiyo nguvu nyingi. Tembea na hiyo upako. Tembea na hiyo upako. Tembea na hiyo upako. Mrehe rĩngĩ. Tembea na hiyo upako. Hii wiki tutaombea watu watembee na upako ambayo sio ya kawaida. What a mighty God we serve. Hebu niletewe huyo ndugu wako hapo nyuma. Huyo huyo. Heaven and earth adore him. What a mighty God. Inua mikono yako. What a mighty God we serve. Receive it. Receive it.
Receive it. Receive it. Receive it. Pokea. Pokea. Receive it.
The angels bow before you, heaven and earth adore you.
Heaven and earth adore.
What a mighty God we serve.
What a mighty God. Wachana naye. What a mighty God we serve. What a mighty
What a mighty God we serve.
the angels
The angels bow before you, heaven and earth adore you.
heaven and earth adore.
What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before you, heaven and earth adore you. What a mighty God we serve.
What a mighty God we serve. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilienda mahali nikakuta mtu alikuwa na ugonjwa ambao ni wache niite ugonjwa sugu ambayo huwa inalemea daktari. Na Mungu akanipa ufunuo. Huyo brother ile ugonjwa ako nayo ni hii na hii. Na nilipomuita kumuuliza akaniambia ni ukweli. Kuna watu Mungu aliniambia wiki hii watatembea na huo upako. Utakuwa ukilala, Mungu anakufunulia hilo jambo, na ukienda kuongea unakuta ni hivyo. Unakuta ni hivyo. Hiyo mikono imebeba mafuta ya uponyaji. Hiyo mikono imebeba mafuta ya uponyaji. Hiyo mikono imebeba mafuta ya uponyaji. Chukua hiyo mafuta. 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 Wengine wametap. Leta hiyo mikono niguze. Leta hiyo mikono. Chukua, usiangalie hali yako. Chukua hiyo mafuta. Chukua hiyo mafuta. Leta hiyo mikono ya huyu dada. Hii mafuta imenisumbua, nimeilipia gharama. Lazima Mungu awe akitufunulia. Chukua hiyo mafuta. Hii mikono imejaa hiyo mafuta. Receive it. Receive it.
Heaven and earth adore you.
Receive it. Sister, nimekuwa nimekikwambia miaka nyingi.
What a mighty God we serve.
Hii mikono imebeba mafuta. Hii mikono imebeba hiyo mafuta. Ukatumiwe na Mungu.
What a mighty God we serve.
Receive it. Receive it. Hii mikono nimeitabiria miaka nyingi.
What a mighty God we serve.
Usiwahi sikia mtu ni mgonjwa umnyamazie. Nenda umwekee hii mikono kwa sababu imebeba mafuta ya uponyaji.
The angels bow before heaven and earth adore you.
Apone asipone, sio wewe ulikuwa unamponya. Bora umefanya kazi yako. Receive it. Receive it. Hiyo mafuta kwa wingi.
What a mighty God we serve.
Nyinyi ndio nasema mtatembea na upako, sio kuwa ya kawaida. Receive it. Receive it.
What a mighty God we serve.
Chukua hiyo mafuta. Chukua hiyo mafuta. Chukua hiyo mafuta.
What a mighty God we serve.
Receive it. Receive it.
The angels bow.
Niliwaambia nilienda kanisa moja. Nilienda kanisa moja nikapenda yule mchungaji sana. Nikampenda na sikujua sababu. Kumbe ile gift alikuwa nayo ndio niko nayo, ndio zilikuwa zinavutana. Yeyote yako hapa anasikiaga kabisa huyo mchungaji nampenda. Ujue ni gift inavutana, sio mimi unapenda dada. Wewe. Ndio hiyo mafuta juu yako. Ndio hiyo mafuta. Ndio hiyo mafuta. Ndio hiyo mafuta. Receive it. Receive it. Receive it. We imagine Mungu ananiambia nikwambie hiyo mafuta uko nayo. Iko juu yako. Receive it. Wacha alale hapo. Wacha alale hapo. Na hii ndio kazi tutafanya hizo siku niko hapa. Anything huwa ninakwambia kwa hii madhabahu, uwe unajua itafanya kazi ndani yako.
Kuna huyu dada amevaa nguo ya maroon. Kuja sister. Kuja, kuja. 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 Mafuta ya Mungu ni nzuri, lakini kuitunza ndio kazi. Unaona hiyo miaka yako uko nayo? There is something in you. Hebu inua mikono. Inua mikono. Hey, unafanyanga nini? Unafanyanga nini? Student. Wapi? JKUAT. Chunga maisha yako. Hebu peana hii handkerchief. Uchunge maisha yako. Mimi sijui ni njia gani umekuwa ukipitia, lakini kuanzia leo chunga maisha yako. Hiyo mafuta niko nayo. Imagine Mungu akiniambia pamoja na hiyo miaka yako iko juu yako, receive it. Nenda ukaombee watu kwa shule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tukuje tumalizie kesho, tuangalie ni nini tumebeba. Lakini kuna watu watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida after hii lunch hour. Kuna watu watatembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Dada, kukuja hii lunch hour utakumbuka kwa nini ulikuja. Utakumbuka. Utakumbuka. Ni moko maya rĩ, mathiĩ magokerie cionje. Kesho nitawaambia ndio Mungu anipatie hiyo message. Vile aliniambia. Vile aliniambia, na hiyo gift izaliwe. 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 Receive it. Receive it. Receive it. Wakati Mungu alikuwa ananiambia kuhusu hii mwaka, imagine alikuwa ananiambia kuna watu Mungu atatumia kufungua watu macho, physical and spiritual. Physical, niletee huyo dada tena. Physical and spiritual. Ati na kuna viwete watatembea spiritually and physical. Na ni nyinyi Mungu anatarajia mwende mkawaamshe. Niletee huyu dada, nilimuona wakati aliingia na ule mlango. Huyu wakati uliingia na ile mlango, pokea hiyo mafuta. Receive it. Receive it. Na usiogope. Usiwe unaogopa. Receive it. Receive it. Ati Mungu akaniambia kuna watu watapia mafuta ambayo macho wataenda kufungua vipofu wa ukweli. Utawekea vipofu mkono, wataanza kurukaruka waseme wameona, spiritual and physical. Alafu katika ndoto nilikuwa naonyeshwa viwete kabisa. Ati Mungu ametumia washirika kuamsha wale viwete, physical and spiritual. Na ni nyinyi tu Mungu anataka kutumia. Na hiyo message ndio ninaendelea nayo kuanzia kesho, kuanzia leo hadi Thursday, na tutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi watakuja kesho? Tafadhali kuja na watu wawili watatu na tutaweza kubarikiwa. Rudi kwa mfuko wako utupatie sadaka ndio tuweze kusema the grace. Kesho nitaombea wagonjwa, nitaombea hao watu. Wakati Mungu alikuwa ananinenea aliniambia kanisa yoyote nitakutuma mwaka huu, nenda uachilie mafuta ya healing, nitajichagulia watu wangu wale watatembea na hiyo mafuta, na hiyo ndio kazi nitafanya kwa hizo siku zimebaki, na tutaweza kubarikiwa. Rudi kwa mfuko wako utupatie sadaka. Rudi kwa mfuko wako, tuko na pay bill. Where is pay bill tuko nayo, unaweza tumia hiyo pay bill na utaweza kubarikiwa. Dada, nilikuona wakati uliingia.
Mpaka nimeshaandika kitabu iko karibu
Wa? Na huku umeniambia. Inua hiyo mikono. Hiyo gift wiki hii inazaliwa. Inazaliwa. Hiyo gift wiki hii, na hii mikono ichemke hiyo mafuta. Ichemke mafuta. Ichemke mafuta. Ichemke mafuta. Moko maya matheruke maguta. Yangu inachemkanga mafuta. Ichemke mafuta. Receive it. Receive it. Kumbe Mungu alikuwa amekunenea. Ujue ni Mungu wa ukweli. Wakati uliingia na ule mlango nikakumulika.
Na uhakikishe tumemaliza na wewe hizo siku, hiyo mafuta uende nayo. Na siku moja utaponya kiwete na utaleta ushuhuda hapa. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Wacha alale hapo. Na ulete sadaka kwa hii madhabahu. Tutoe sadaka tafadhali ili tuweze kubarikiwa. Tulete sadaka. Huyo dada ananiambia hiyo mambo namwambia, alikuwa ameambiwa na Mungu na akaandika kwa kitabu. Leta sadaka, leta sadaka ili uweze kubarikiwa, ndio tuweze kurudi kazini, tukutane hapa kesho mapema na tuweze kubarikiwa. Leta sadaka yako, leta sadaka yako ili uweze kubarikiwa na Mungu atakubariki. Kesho nitakuwa na wakati mzuri, hakikisha umekuja mapema, nisimame saa 7 kamili ndio tukue na dakika mzuri. Niwafundishe alafu niombee watu. Mafuta ya Mungu, hii gift tunakuanga nayo. Mungu anaweza kukubariki kupitia gift, hata wewe ushangae. Bora tu ujue kuitunza. Tutoe sadaka zetu, na kama umetoa na simu, hakikisha simu yako imeguza altar ili ibarikiwe. Tumemaliza kutoa sadaka. Tumemaliza kutoa sadaka. Niite pastor atusemeshe the grace. Ubarikiwe sana, hiyo simu ibarikiwe na isiwahi kosa pesa. Ubarikiwe dada. Umesikia usome vizuri, unasomea nini? Na usome upite mitihani. Amen. Tukutane siku ya kesho na ninawapenda. Niite mchungaji Catherine atumalizie. God bless you. God bless you. Kesho saa 7 nitakuwa nimesimama. God bless you.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Kama vile tumeambiwa kesho kuja na ukuje na rafiki. Even as we continue praying for ourselves that we carry the power of God. Shalom. God bless you very much.